Rais ametusubiri sana.
Nimedhulumiwa eneo langu hili mwe, nimedhulumika.
Au tafutie hao mashahidi. Jamani, mnanisikia wananchi? Sawa. Wanaosema huyu mama huku ni kwake na huku ni kwake. Na watafuta mashahidi sema, we mama hapana, we mama bana kwako hapa. Tumalize hii kesi leo. Yaani mimi wakisema mama, hata kwa mama huyu tutampa masaa avunje nyumba. Amejenga nini? Kama mtu amemuuzia amemtapeli. Akapambana aliyefanyaje? Aliyemuuzia. Sio maana yake? Yaani ushahidi ukipatikana kwamba wewe mama kwako mpaka kule. Huyu tunampa notice atoe nyumba yake. Jamani, hapo patakuwa pa nani? Pa mama. Lakini sisi hatukuwepo. Wapatikane mashahidi. Tunaogopa kumuonea huyu tukampendelea huyu. Au tumpendelee huyu tumuonee huyu. Sio maana yake? Teteni hao mashahidi kwamba jamani huyu mama aliuziwa kutoka hapa mpaka kule. Hapana jamani, mama aliuziwa hapa. Na nyinyi wananchi hapa mkisikiliza, ndio maana hili swala ni swala la wazi eti. Au tunaongea kisirisiri hapa? Tafuteni, lete hao mashahidi.
Niseme ukweli, alipokuwa nauziwa mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa kwenye nyumba tu hii ndio nilikuwa nimepanga.
Eneo lilikuwa linaishia hapa na nyumba hii.
Wewe ulipanga nyumba hii?
Ndio.
Ulikuwa unatumia eneo mpaka lipi?
Habari Barozi.
Mimi eneo nilipokuwa natumia toka kwa mtu niliyopanga nilikuwa naishia hapo.
Tuko hapa kwa Mama Lydia Swebe, tulikuwa tunakuhitaji hapa.
Unaona mama, njoo angalia huko mama. Mama njoo.
Njoo.
Ulikuwa unaishia wapi?
Alikuwa hata kianda
17 kwa 17.
Nunua hizi 17 kwa 17. Sasa mzee mtoto wako alikuwa amenunua kiwanja kipi? Yaani kuanzia wapi?
Mimi aliniletea ile barua hakunionyesha wapi ameisha na wapi ameanzia. Kwa sababu alivyoniletea kama nimtunzie tu kama kumbukumbu.
Kiwanja kipi hiki cha kwako au hiki huku?
Hiki huku.
Wewe yako iko wapi?
Ndio hiki wanauza mara
mbili mbili wapi? Imeuzwa mara mbili wapi sasa?
Sasa mheshimiwa, naomba sasa hapa ndo na mimi nipate kupunga hewa hapa. Awali ya yote tukisoma zile karatasi tulizokuwa nazo kule, kama wote muwe mnatulia sasa hapa. Kwamba mara ya kwanza kabisa
Mama,
huyu Gwakisa Ndavira ndio aliyenunua ili eneo kuanzia pale mpaka pale kwa mzee Murungu. Nimeeleweka? Huyu Gwakisa Ndavira mwenye eneo hili.
Hatua 17 hazifiki kule.
Sikilize baba. Alafu huyu Gwakisa Ndavira ndo katika maelezo yake anaeleza kwamba amekata eneo ambalo ndo ili hapa amemuuzia mtu mwingine ambaye ndo Kimuli.
Mashaka huyo.
Kwa hii barua.
Na wewe sasa ya kwako inayosema mpaka kule iko wapi? Ushikanishe na hii. Inayosema hata kama sio barua, mimi sihitaji hata barua. Na wewe tuletee ya kwako inayosema hii inasema kutoka hapa mpaka pale hatua 17. Wewe unasema walikata. Tuletee hawa ambao wewe unapouziwa uliuziwa kutoka kule mpaka kule. Ili hii tuitoe. Hii inaonyesha kwamba mtu amenunua kutoka hapa kwenda wapi? Kule. Kuna uhusiano gani na huku?
Katika hali ya kawaida hatua 17 haziwezi kutoka pale hatua 17.
mpaka kule,
Watu ardhi wapo hapa,
tunaweza tukapiga hatua.
Hatua 17 hiyo kutoka kule mpaka pale hakuna. Kwa hiyo hatua 17 au kuanzia hapa kwenda pale au kuanzia hapa kwenda kule.
Alisema shahidi mwingine ni Barozi. Barozi huyu ambaye amekuja.
Naitwa Ben Kibona. Balozi shina namba 4.
Ndio ndugu yangu.
Kwanza mimi ndo aliniambia kwamba anatafuta nyumba anavyokuja tu. Nikamwambia nyumba ipo wanauza. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba, nikamuonyesha nyumba hii hapa kwamba hii ndo anauza. Basi akaenda kwa mlengo anayeuza. Baada ya kwenda kwa mlengo anayeuza, walikuja kwenye mji huu hapa. Waliuziana na mimi hapo tena huyu mama hakunishirikisha.
Eneo la nyumba hii ilikuwa inaishia wapi?
Mimi nimuonyeshe tu nyumba hii hapa. Huku kulikuwa kote wazi huku. Nimuonyeshe tu eneo la nyumba hii hapa, lakini huko kote kulikuwa wazi, kujua mipaka iko wapi. Ndio hapa mgogoro umeenda ni kwa muda mrefu, lakini baada ya muda huyo mama alienda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alikuja ofisini hapa, wakaita mtendaji na watendaji wa kata, tukaja kuonyeshana mipaka.
Mlionyeshana wapi mipaka?
Tulipoonyeshana mipaka,
Hebu onyesha wale wengine, tukae pembeni tuone huyu leo mgogoro huu uishe. Eti jamani, uliishia wapi?
mama yule asema ukuta ule pale unaokuja hivi hapa ndo mpaka wa mama huyu hapa.
Alisema huyu mama.
Ukuta ule pale.
Ukuta ule pale.
Aliyesema hivyo ni huyu mama.
Viongozi pamoja na huyu mama naye alikuwepo. Kwa hapo viongozi, mkuu wa wilaya hiyo naona alimaliza swala, alafu aliyekuwepo aliyekuwa amesimamia nimemuona, tulikuwa na yule pale bosi yule pale.
Huyo Huyu ndio mkuu wa wilaya.
Huyu hapa. Yule pale. Yule pale ndo alikuwepo
Alikuwepo. Mlionyesha wapi?
Tulionyesha kwenye ukuta ule pale kuja hivi.
Mama alisemaje huyu mama?
Hakuongea kitu.
Alikubali.
Pale hakuongea kitu, siwezi kujua kama alikubali au alikataa.
Maana kukaa kimya si maana yake umekubali jamani. Mimi natoka kule Iringa. Ukiona amekaa kimya maana yake amekubali. Ulisubiri mpaka aseme haya, shauri yako. Kule kwetu ni Nyarusage, unajua?
Baada ya kuonyesha mpaka ule swali lishaisha mgogoro, walimaliza wakaandika na Muhtasari na sisi tukawepo pale, lakini huko nyuma yaani waliuziana kienyeji.
Muhtasari. Sawa, Ule muhtasari umesaini hujasaini?
Hakukuwa na maandishi yoyote.
Tumesaini wote, tulisainia
Umesainia mpaka huwa hapa au wa kule?
Tulisaini kabla hatujafika hapa. Tatizo letu tulitangulia kusaini ofisi ya mtendaji, waliweka dash dash, kuja kufika hapa ndo wakatujazia. Ndio maana mimi linasababisha kwanza kulalamika.
Mama, ili kuchukua muda gani tangu mliposaini mpaka ulipoenda kwa mkuu wa mkoa? Maana ukurudi kwangu. Maana mimi ndo nilileta watu kuja mkubaliane mipaka hapa, si ndio? Ili mgogoro uishi, ili na wewe upate, sababu ulikuwa huna document yoyote.
Ndio, nakubali.
Mkaja mkatengeneza document, mkabaini mipaka, mimi mwakilishi wangu alikuwa yule pale.
Ni kweli.
Sawa, lakini na diwani aliitwa yupo. Huyu balozi alikuwepo na wengine ambao wamesaini kwenye ile karatasi.
Ndio.
Baada ya kuwa hukuridhika, ilikuchukua muda gani kwenda kwa mkuu wa mkoa kulalamika?
Baada ya muda ule kupita, kwanza kabla ya hapo.
Na kwa nini kurudi kwangu kama mkuu wa wilaya pale walikonipeleka pale sikuridhika mimi, wamenionyesha sio. Ilikuchukua karibu miezi 4.
Ndio.
Ukaibukia kwa mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kufika kule mimi ndo karibu miezi 6.
Zaidi ya miezi 6. Zaidi ya miezi 6. Ile ilikuwa mwezi wa 6, amekuja mwaka huu, mwezi wa 6 mwaka jana, amekuja mwaka huu.
Sasa kutoka kule ndo kesi kaenda upya kule kwa mkuu wa mkoa, wakaniletea mimi, nikamwambia hii kesi mimi nishaiamua. Mimi ninachojua tulimalizana na huyu mama na hakuwahi kulalamika.
Miezi 6 iliyopita.
Kwa hiyo nikawa nimewarudishia mkoani, bwana, hii kesi labda na nyinyi muitazame. Maana mimi nilihakikisha huyu mama amerudi kwenye nyumba yake, anaishi comfortable na ana karatasi.
Ndio.
Sasa akinirudia baada ya miezi 6 tena, na wakati ule alikuwepo, sababu kama walikuonyesha hapa ukuridhika, utakiwa siku hiyo hiyo ukatae.
Ukuridhika. Ukasema
Kama bwana, mimi hapa sio, mimi kwangu ni kule.
kule.
Kwa hiyo ukakaa miezi 6 ndio mawazo yakakujia kwamba sasa kumbe uende ukapate msaada.
Na kwa taarifa mheshimiwa, labda niseme
Hapana. Mimi
Subiri kwanza.
kitu kimoja. Siku ile wakati tunaoneshana, kwa sababu ile eneo lake linachukua pamoja na ile ulikuwa kuna barabara walisema kule. Eneo hili kulikuwa na migomba maeneo haya. Hapa ndipo waligombana kati ya huyu na huyu kwamba sasa huu mgomba upo katikati, mgomba una kawaida kuotesha. Uende wapi? Tukasema huu ni mgomba tu, zao la muda mfupi, mkivuna toeni ili mpaka ukae sawa.
Na wametoa kweli?
Ni kweli haupo, palikuwa na mgomba.
Mgomba si hiki hapa. Ndio maana nasema vitu vingine hiki hapa.
Kiko wapi? Hii zimeng'olewa kimerushwa tu.
Ndio hiki hiki.
Mlalamikaji huyu mama Lydia anamlalamikia huyu Jordan kwamba yeye hapa alinunua kwa Jordan. Anasema kwamba Jordan alimuuzia kutoka mwanzo kule mpaka mwisho kule. Lakini Jordan anasema hapana, mimi nilikuuzia kutoka hapa mpaka hapa. Mama akasema hapana, uliniuzia huku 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 huku. Tukasema mama, una shahidi? Akasema ninaye, anaitwa Gwakisa. Yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Tukapata namba yake ya simu, tukampigia. Sasa jamani, kweli yuko Dar es Salaam? Mimi kweli ndio nilimtafutia mama eneo hili. Mimi ndio nilitafuta eneo hili. Na mimi ndio nilikuwepo kwenye nini? Kwenye mauziano. Na nilikuwepo kwa macho, wala sio kwa makaratasi. Tukasema njoo bwana, wewe tunakutumia. Sasa bahati nzuri Gwakisa amekuja. Amekuja Gwakisa. Tunaomba utuamue. Huyu mama aliuziwa na bwana Jordan kutoka wapi mpaka wapi?
Lakini swala dogo sana, ila tu labda tu ni shetani anajinua.
Ndio.
Make Hili eneo ni mimi kweli nimtafutia. Huyu ni mamangu mdogo.
Mama kabisa? Ndugu yako?
Kabisa kabisa. Mjomba wangu huyu hapa.
Mjomba yuko wapi?
Ndio aliyenileta mimi hapa. Kwa ile eneo wakati natafuta ni mimi nitafuta, na aliyekuwa anauza ni wajina wangu anaitwa Gwakisa, lakini amwachia maamuzi kakake, yeye alikuwa ametoka Jordan.
ambaye ndio
Ndio. Lakini katika viwanja wakati tunaonyeshwa kuna kipande kilibakia pembeni kwamba hiki kiwanja kuna mtu ambaye ndo mwenye kiwanja hicho, ila kama utamvua utaamua kumnunua, inatakiwa ongee naye umnunue hicho kiwanja.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukachukua jukumu sisi la kutaka pale tunapotaka mpaka ambapo alituonyesha majeshi au Jordan ndio tulipofikia. Huko kwingine mimi sijui.
Hebu onyesha hapo mlipo
kama waliongea kwamba nanunua mpaka mwisho baadaye. Hilo ni
Hebu nani? Onyesha mlianzia wapi? Jamaa pia napita. Onyesha kabisa.
Acheni barabara hivi.
Onyesha kwamba tulianzia hapa.
Msimfuate wengine,
Msimfuate. Waandishi habari watakufuata.
Hapa. Ndio palikuwa kuna shimo la choo.
Okay.
Kale alikuwa anasema huyo mtu ambaye kama mtaamua kumvua ndio kalikuwa kamebakia hapa hapa. Kalikuwa kakipande kadogo tu. Kwa kilinyoka hivi.
Kilinyoka hivi.
Kwa nahisi
Hiki kilikuwa cha nani?
Hiki ndio huyo mtu ambaye sema kuna mtu ambaye amenunua. Kama ataamua kununua mama amnunue. Lakini kilikuwa kipo kwenye makubaliano. Maki kibakia kiwanja kadogo tu ndo haka.
Mama.
Nipo simama.
Tunanunua.
Ndio.
Alipoonyesha ni sahihi.
Alivyoonyesha hapo ni sahihi kabisa, na alivyoeleza maelezo ya kusema kulikuwa na kakipande, kale kakipande ndo ambako Ndio.
Alipoonyesha hapo ni sahihi.
Alivyoonyesha ni sahihi, na kale kakipande ambako tulikubaliana kwamba alituunganisha kote yule Ndabila. Ndio maana hata kwenye karatasi yangu kuna deni la shilingi 100,000 ambayo ilibaki kummalizia yule Jordan Ndabila, ambapo eneo langu lilifika mpaka pale mwisho. Kwenye karatasi zile zimeonyesha deni 100,000 ambayo Ndabila alikuwa ananidai.
Choo ilikuwa hapo, choo ilikuwa wapi? Yule mpangaji wa hapa ameonyesha bana, mimi ni mmoja sasa, mimi ndio nimewahi kupanga nyumba hii. Choo kilikuwa hapa, ameonyesha. Hata mkifungua mtakuta ndani hapa. Ingawa mavi ya kale yanapotea na kuwa udongo.
Maeneo haya. Hapa katikati ya ukuta huo hapa. Ndio palikuwepo choo.
Wapi?
Katikati ya ukuta. Maji imenyoka hivi, kaja hivi hapa ndio kulikuwa kuna choo hapo mbele hapo.
Hapo mwisho
Ingia rudi.
Ndani.
Ndio palikuwepo na karo la choo.
Ndio mpaka ulikuwa unaishia hapo.
Huku mwisho ndio.
Weka alama.
Weka chini, laza chini.
Alikuwepo eh? Ameonyesha sawa. Tutoe maamuzi kama unaridhika kwamba kwa kweli mama unamkubali Gwakisa?
Ndio.
Unamkubali shahidi huyu?
Ndio.
Unamkubali shahidi unamkubali?
Huyu shahidi alikuwepo.
Kwa alichoonyesha ni sahihi.
Kwa kweli naona labda kwa sababu amenunua mwaka 2012 labda mipaka inaweza ikawa imempotea kidogo labda.
Shahidi unamkubali shahidi?
Shahidi alikuwepo.
Haya. Kwa hiyo alivyoonyesha huyu hapa, tuchukue maamuzi. Tuchukue kamba tuweke tunyoshe. Kama mtu ameingia kwa mwenzie tupyange. Ambaye atalalamika kwamba umepyanga kwangu, akamlalamikia wale fanyaje? Aliyemuuzia, alimuuzia alishwa kwa mwenzie. Wewe bwana mwenye nyumba umeona?
Nimeona.
Kwa hiyo hapa kama umeshoka kwa mtu tunapyanga.
Mimi maandishi ninayo pale tunapoishia cha kwangu.
Kama
Yaani utaratibu ni hivi.
Maandishi yako sisi hayatuhusu. Kama alikuuzia akauza na kwa mwenzie, utaenda kumlalamikia huyo aliyekufanyaje? Aliyekuuzia. Mimi Jordan nilimuuzia huyu mama kutoka hapa. Huku kwa mtu mwingine. Akaja mwingine kuuza.
Sema hapa mpaka hapa. Hawa inawahusu eti? Inawahusu? Haiwahusu. Wewe utamfanda huyu bwana uliniuzia mpaka hapa, mbona hapa huko sio kwako? Kwa hiyo itabaki wewe na aliyekuuzia sasa. Mgogoro wa hawa tutakuwa tumefanyaje? Tumemaliza. Mmekubali?
Wewe unaweza kumkataa sasa.
Hata simkataa, alikuwepo kabisa.
Ya kubadilika. Kila mmoja hapa aandike kwamba sasa tumesharidhia mpaka muonesho hapa ili mgogoro huu uishe, mwanasheria wasainishe.
Masheria zupo. Andika andika bwana. Kweli bwana, tuandike Tuandike kabisa.
Hawa ni changamoto.
Tumemaliza tujamaliza? Tumemaliza. Sasa kibuka mwingine tena. Au kuanza kudai kwa mwenzi kwa mwingine.
Kuishi na majirani, lakini hata siku nyingine na mtu mwingine yoyote unaponunua eneo, jamani, mjifunze taratibu za kununua ardhi. Unaponunua kila upande unakuwa na majirani, lazima hao wawe ni sehemu ya mkataba, lakini usinunue kitu bila kuwa na maandishi. Sawa? Leo hii limeenda hivi, sasa siku nyingine unaweza kutaka kununua mahali pengine. Nadhani hii itakuwa ni fundisho kwamba unaponunua ardhi hakikisha kwamba kuna maandishi na mashahidi wapo, na kama ni ardhi au ni nyumba, jirani zako kote pande nne watajwe na watie saini kwenye huo mkataba, kwa sababu hii migogoro sasa inakuwa tabu sana kuitatua, kwa sababu hili swali lingeenda mahakamani ungepigwa chini. Sasa tumeliamua na bado ukaona ni vyema umdanganye rais kwamba umetupwa nje ya nyumba. Mimi nimerudia mara tatu namwambia rais kwamba huyu mama yuko ndani ya nyumba, na ndio kweli. Na siku ile ile tumekuja jioni tumekuta watoto wako wanakaa katika nyumba hii na wewe mwenyewe unakaa katika nyumba hii. Hivyo sio vizuri, kwa sababu unachokifanya ni kitendo cha hatari sana. Unaweza ukasababisha watu ambao hawana hatia wakapoteza hata kazi kwa ajili yako. Hivyo utapata faida gani kwa mfano mtu akifukuzwa kazi kwa ajili yako? Kwa kusema uongo. Wewe si una dini? Unamwogopa Mungu? Sasa usifanye hivyo kusema uongo. Wewe ungesema lile lilokuwepo. Mheshimiwa, mimi nilikuwa na mgogoro. Lakini nyumba nimerudishiwa, sikuwa kipande cha ardhi ndio bado nadai sijarudishiwa. Hilo ungeeleweka, lakini umegaragara pale chini, nimetupwa nje, naishi guest. Au tukuwashia hapa nani clip uone ulivyokuwa unasema.
Kwanza nakuomba kwamba katika hilo nimekuelewa na ninaomba unisamehe.
Sema usikike. Sema usikike.
Na pia ninakuomba baba kwamba hayo yote najua unayajua kwamba ni usumbufu gani ambao nimefika kwako ofisini, nimekusumbua kwa muda mrefu, pole sana. Mheshimiwa Rais, namuomba msamaha kwa usumbufu wote ambao umejitokeza, na pia namuomba Mheshimiwa Rais kwamba usumbufu huo ni kufuatana kwamba mimi kama mimi nilivyojitahidi kwa kila namna nipate haki nilikuwa sipati, ndipo nikaona kwamba niongee hivi ili niweze nipate kipande changu cha eneo. Na pia namuomba Mheshimiwa Rais msamaha kwamba katika hayo kama aliweza kuyapokea vibaya anisamehe. Lakini pia namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie katika namna ya kuishi hapa nyumbani, kwa sababu mimi nina watoto wanasoma na nimesumbuka kwa muda mrefu na nimeuza vitu vyangu vyote vya thamani, mashamba yangu ambayo nilikuwa nasomesha watoto kwa ajili ya kesi hizi ambazo zimeenda kunisumbua kwa muda mrefu. Namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie ili nipate nafasi ya kuwa na mtaji wa kwangu wa kujitegemea na pia watoto wangu wapate kusoma, kwa sababu sasa hivi watoto wamekwama katika habari za kusoma, kwa sababu mimi nimehangaika kwa muda mrefu katika matatizo ya kuugulia na pamoja na kuhangaishwa katika mgogoro huu. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba kwa hatua ambazo wamezifanya kwa leo viongozi hapa, nimelizia kabisa kwa moyo ulionyoka kwamba inatosha. Nawashukuru sana kwa hatua walizozifanya na juhudi zake zote, sasa yameisha.
Jordan Ndabila. Nimesharidhika, haina tatizo, sababu huyu shahidi ambaye ndo alikuwa tunamsubiri amekuja ameonyesha mipaka, basi sina tatizo lingine.
Mimi naitwa Yohana Ngao.
Ndio.
Ndio mmiliki wa hii nyumba unayoiona huku nyuma. Uamuzi nimeupokea vizuri kwa sababu mmezingatia haki zote zilizofuatwa.
Kwa hilo eneo ambalo wewe unadaiwa kwamba umelizidisha, vipi? Ni hatua gani unatarajia kuzichukua? Utabomoa nyumba ama utafanyaje?
Siwezi nikachukua jukumu moja kwa moja la kubomoa nyumba. Nitafuatilia kwanza yule aliyeniuzia, ndio nikubaliane naye kwamba kama aliniuzia kwa makosa, ili tuweze kushauriana zaidi tunafanyaje.
Aliyekuuzia anaitwa nani?
Kwa sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Jackson Mlungu.
Nipende kutoa wito kwa wananchi kwamba unaponunua iwe ni kipande cha ardhi, basi hakikisha kwamba kwanza kunakuwa na maandishi, lakini pia kuwe na mashahidi wa pande zote nne ambazo zinapakana na ile nyumba, na waandikwe kwa majina na watie sahihi zao. Hii itatupunguzia migogoro sana, kwa sababu migogoro kama hii wakati mwingine inakuwa tabu sana kuitatua, na wakati mwingine hata wananchi wanaona kwamba labda hawatendewi haki na viongozi, kumbe wao wanakuwa wamekosea tangu pale awali wakati wanaingia makubaliano ya kununua hizo mali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.